No, nakupa ule ziri.
Eh? Hame inategemea shokala sikiza, inategemea shokala kunagopa.
Mimi zakupa juchi. Eh. Okay.
Wanamba we hapo hapo be we be haya. Mimi nami niricha. Sio hivyo. Kama vile ni vivyo nami.
Alafu sasa mtakuwa mmeeleza tayari mambo ya njia, ndio asikuje kwanza kuharibu muda
Eh.
Unaona upande hii njia ya huku haina shida.
kutafutana.
Ah.
Na ile ya kule pia nayo haina shida.
Sasa sio sio pale tu mbali kidogo.
Ala, tuseme ni ya huku si hata hii shamba chini yenu.
Hapo
Mm.
Kuna shida gani?
Ile tu shida ni pale tu ile kona mahali mle nini ya mahali mlisema hiyo njia.
Ile kona. Eh.
Sababu hiyo naikala vakala nanjire muhimu kabisa.
Mm. Kila mtu anakosa.
Hata mimi nilikuwa ile naomba pia.
Unaona haria takahana mana.
Naona kuona kwa Ndolo. Hapa ni kwa Ndolo, ni kwa Mkamba anaitwa Ndolo na ameamua kujenga permanent. Nafikiri unaona hiyo nyumba venye iko safi. Iko safi kabisa. Hii ni bungalow hii.
Bungalow.
Na yeye amejenga na matofali na alichoma.
Matofali.
Yake alijenga bungalow na matofali. Huko ni Kilibasi. Kuna mtu alikuwa ananiuliza kama huko tunajenga nyumba permanent. Oh, Ndolo, unajua Ndolo ni mjanja sana. Unajua venye alifanya? Alikuwa ananiambia anapasuliwa na mbao, anataka mbao za 10. Za 10 ndio akorogee renda mzuri sana. Sasa yeye ni mjanja, akakuja akakata za 3 2 ndio akorogee nazo hii shata, alafu arudi afanye nini?
3 2.
Arufu nazo.
Afanye roofing.
Si unaona hizi? Na hizi ni makuu, hiyo ulikuwa unasema makuu, hii ndio tunajenga na hata kwangu nilijenga na hii. Check hiyo mbao. Mbao iko na hii ni kama cypress kabisa na neko ile makuu iko hapa.
Sawa.
Sasa unaona Ndolo amejikaza kabisa hapa.
Huyu amejipanga.
Hii ni sitting room na dining room huko. Unaona hiyo plan? Hiyo plan iko safi sana. Alafu hapa kuna bedroom hapo.
Bedroom master
Check. Hapo kuna master bedroom. Iko na mpaka ni self contained.
Self contained.
Iko na mpaka bive nini? Hiyo ni open kitchen, hiyo inaonekana. Ni open kitchen hapo. Alafu master bedroom self contained.
Self contained.
Alafu another bedroom hapo.
ya watoto.
Hii ni ya watoto hapa. Kwa hivyo bedroom mbili na master, so ni three bedroom na sitting room kubwa. Ah, this is a wonderful. Wonderful. Chonjo, you got wonderful. Alafu matofali iko ya kutosha ya kujenga ngevo. Wow. Wow. Matofali yalitolewa pale, lakini hii si kama ile yangu ya simiti. Hii ni ile original ya Kikamba, ile ya kuchoma. Ya kuchoma, unaona hapa venye imechomeka poa. Imechomeka poa. Hiyo ni Kilibasi for you. Namuge tundulu etwara kitundulu kana ndumbe. Kena hivyo. Hapo ndio ilichomewa na ilitolewa pale. Na hii ndio ile miti alitumia kuchoma. Hiyo unaona pale. Hiyo ndio alichoma nayo. So huku ni Kilibasi na unaweza kufanya venye unataka. Design yako kivyako. Na mambo inakuwa sawa.
Inakuwa sawa.
Yes. Alafu Ndolo, hakuna mtu ako na shamba kubwa hii Kilibasi yote kuliko Ndolo. Cheki.
Mpaka huko kwa mbuzi ama shamba hii imelimwa.
Mpaka huko mpaka huko Kavali huko unaona. Huko hiyo ni shamba yake. Shamba peke yake ni 47 acres.
47.
Acres. Acres na alianza kulima hapa since 2010. Kuna wakati aliniambia alikuwa anatoa tukiwa ng'ambo ile.
Oh, ndio ile shamba tulikuwa naona huko kwa barabara.
Alikuwa anatoa ngunia hata 200 za mahindi na ndengu. Alafu yeye alikuja huku tuliambiwa, umesikia ule Pastor Wajackoyah alituambiaje? Alituambia Ndolo alikuja huku na mang'oi mengi sana.
Ah.
Kwa hivyo anaitangwa Ndolo wa mang'oi.
Wamang'oi.
Eh.
Akiniona ananiambia Mutisya wewe umekuja kuvuruga ngoma yangu.
Eno wengine.
Hapana, nataka Ndolo, nataka tu kuonyesha Wakamba kwamba sisi tuko huku na tumejipanga. Alafu hii ni mbuzi ya Ndolo hii. Hii inazaanga mbili mbili. Hiyo unaona mabadha, alafu check hiyo sikio. Hiyo ni pure girl hiyo. Check hiyo inazaa auto tuwili hiyo. Check hiyo. Inaweza nyonyesha hao washibe hivyo na hata ukamue. Alafu mang'oi ndio haya ndena. Ukiwa na haya ndio yanalima. Na hii kwanza hii imeumia sana hapa hivi.
Inaonekana hakuifunga vizuri. Sasa hizi zinalima. Anafunganga hizi mbili mara mbili.
Mbili.
Unaona? Mbili mbili. Anafunga mbili mbili, anakuwa na pilau mbili. Zinafuatana.
Oh, ni za kulima.
Za kulima ndio zinalima hii shamba yote. Hii haiwezi na ng'ombe. So, si unaona hapa mambo ni kujipanga. Ndolo amejipanga sawa sawa.
Uno wenzete kasilanga ba.
Ako na silanga. Maji ikijaa kwangu inakujanga kwake. Sasa ile yangu iko hapo next.
Inakuja kwa.
Sasa ikijaa kwangu inakuja kwake. Hapo sawa. Alafu hiyo ni ngwasu na hii ni tomoko hii.
Tomoko.
Alafu mang'oi anaendelea kuzaana, unaona hapa huyu ako na katoto.
Kuna katoto.
Okay. Twendeni. Alafu Ndolo ni Mkamba kamili. Hawezi acha kithio cha Mkamba. Unaona ile msonge ya kwetu.
Musonge.
My great grandmother ndio alikuanga na hii. Na hiyo anamuti katikati.
Katikati.
Na ende na kithaku. Atwaile la kindu vaa ni kana ndunduli syekoko kwila vau.
Kwela mu. Kana mbiso.
Syĩtũumania. La mbiso. Sawa. Mkamba kabisa.
Tip.
Typical. Au sio? Kuna mbao safi sana hii. Hizi ziko sawa kabisa.
No.
Na tena haya makuni yatasaidia. Naweza jengea nazo mbuzi. Anaweza kujenga nao store ya mahindi kama ile. Hata hiyo makundi hiyo kumbe. Amejenga na hiyo makundi. Hii iko sawa kabisa. Ziko safi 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 kabisa. Iko ni Kilibasi na yu. Ndithia kuwisa masiu. Ya, kuu kwina forest billionaires, millionaires. Nundu yu mundu ni millionaire. Oh, by all standards yu. Mundu ni millionaire. Nundu utala ng'ombe isu ni mbesa siana ata. Isu ni ng'ombe siana ata. Yuta nzao ino peke yake ye mwambo yu no neno. Kalasinga ino yu. Yu isu yina 120. Ona bad soko wi muthuku. Isu yu. Alafu yu vaa nukwona syĩ kithekani no siendee na kuma. Mang'oi mau nĩ isu, nĩ isu, nĩ isu. Unaona? Asu tumetaa forest millionaires. Mundu ukilĩtye kuna millions. Ilovi mundu avingũĩte kabiashara. Niwe walikile ni kanzu. Niwe rent inenevete. Niwe waivie bus fare kũi wĩanĩ. Na at the end of the day, ona tukatethia muthia wa mwei amina kuiva i cost syonthe ena overheads. Yaani ena ndeni.
Yana ndi.
Nundu no wina millions ikilĩtio va. Vyũ. Kũu nĩkuo kũndũ kwa ũvitha mbesa. Ona ala andũ ma wash masindawa kũla meũkothambĩsya mbesa. Moke mavithe kũu kĩthekanĩ, ũkothoa kĩthekanĩ, ĩthooa indo. Ĩkala vaa ũkakwata o indo, ng'ombe siana ũndũ ũna ũkatwaa soko. Mbesa syaku ikacleaniwa. Na ũvoo wĩka ata?
Withela.
Wĩthela. Wana Martin.
Ila wonia.
Wa ma advice.
Vyũ. Yu watindia ũng'ang'anĩte kwa ilo vyũ sunda mbesa va.
Wasũĩte.
Au.
Ũkanenga andũ makũiye makakuosha. Wovithe mbesa kũu. Toa kĩtheka kela ũkona kwa yu kũu nenge tete ũmonia ona video syakwa ila kwĩ mbua ite va kwa wĩthi nguru wone.
Na mbua yukite by the way.
Kwĩ search wone. Kwĩthaa kũilye kana nĩ kũu kwa yu. Ona ũkatewa eka 100,000 nĩ kũthooa. Ona yu kũu nĩ Kilibasi, kĩĩ nĩ kĩw'ũ kya mana, ĩno nĩ borehole. This is free water, andũ Kilibasi mangũlasya kwĩ kĩw'ũ. Kĩĩ nĩ kĩw'ũ kya mana Kilibasi, ũka ũkaũngama vaa ũkauta ũndũ ũkwenda. Na nĩ project nene vava. Kĩw'ũ kĩĩ twakĩwe nĩ serikali. Na kĩ vaa at the foot of the mountain Kilibasi. Nĩkwatya nĩwona network na ĩsu vau strong kabisa ya simu. Alafu ĩno vaa nĩ polisi, nĩ polisi na yu ĩ project nĩ ĩsu yĩtwa project title nĩ drilling equipping of a solarized borehole.
Client ni Office of the Deputy President, National Steering Committee on Drought Response from Nairobi. Project location, Tsavo West Community Borehole. Okay, then project managers, Widam Africa Limited, main contractor, Peka Investment, PO Nairobi. Then hapo kuna police post. Hapo kuna police post hapo. Huko security iko tight, huko ukileta nyokonyoko tunashughulikiwa. Then hii ndio Kilibasi for you. Yeah. Hapo kuna boma, hiyo ni ya Mkamba hiyo. Wakamba wa kwanza walianza kusettle hapa Kilibasi, karibu na town. Na Kilibasi town iko hapa chini. Hiyo ni market, hiyo ni public market hiyo. Yeah. Sawa. Nenda tuke kathangu ke kwitika. Eka nose kathangu. Eka amba kwĩtũnga vu, eka tũkunĩke kathangu nĩ ũndũ wa kwĩtĩka. Eka ĩtigie simiti. Bado tuko Kilibasi, na wakati unasikianga Mungu ako na maajabu. Hii ni mlima wa Kilibasi. Na ikiwa ni mlima wa Kilibasi, naona jua tuko sunset. Tukiwa kwa mlima wa Kilibasi, at one time wakati Wakamba walikuwa wanakuja huku in 70s na 80s early, this was the only source of water. Only. Hata wale walikuwa kwetu ni huko chini huko, like 12 kilometers from here. But Wakamba wale walikuwa wanakuja wakati huo huko Kilibasi, wote walikuwa wanakujia maji huko. Ni kwa mawe, hii mawe maji ilikuwa inatoka chini. But kwa sababu ya soil erosion, siku hizi inaleta mchanga. But ikifika wakati wa mvua, wanga wanakuja wanatoa hiyo mchanga. Hii sasa hivi ndio watu wanachotanga maji hivi. Hawa watu ni wanachota maji na ng'ombe. Na hiyo mkokoteni ya hiyo staili itabeba mtungi kadhaa. Ng'ombe unaona zimeshiba ziko sawa. So iko hivi, nilikuwa nimewaonyesha juzi, lakini sasa leo nimewaonyesha from another point. Kama saa hii hapo kuna maofisi ya serikali ya chief, dispensary hapo hivyo. Hapo unaona hiyo building. Sasa hapa hii mwamba inajaanga maji mpaka huku kote, lakini sasa hivi unaona? Unaona hata?
Mpaka levels la.
Ya hapa ilijengewa, walijengea ndio harvest more water. So what happens ni kwamba hapa hii maji inakuanga throughout the season. So wakati inapungua wanatoa hiyo silt ndio waendelee kuona maji. So saa hii iko namna hiyo venye unaona, hiyo ni maji yote na iko very deep. Hiyo hiyo iliumbwa hivyo na Mungu huko. Huko ni wakati mawe ilikuwa inachemkia, wakati Mungu alikuwa anaumba. Ilikuwa inachemka hapo. So inakuanga hivyo. Mambo? Okay. So hiyo mchanga unaona walikuwa wametoa hapa, hiyo unaona hapo wanatoa ile na kujanga inasama hapo. Wanaitoa hata hiyo silt sasa wataanza kutoa hiyo unaona. Kama unaona hiyo wataanza kutoa. Inakuanga na samaki hapa? Hakuna. Sasa hii watatoa. Sasa hiyo unaona ilikuwa pale walikuwa wanatoa hapa juu. Maji inakujanga in excess na inaleta. Lakini mimi naweza ku encourage wao wanachimba shimo pale hivi. Ndio mchanga inatoka hapo, inabakia hapo si nini. Hapa unaona inatoa. Na hao watu wako very organized. Wakati wa kiangazi wanakujanga wanasema ukitaka kuja kuwa unachota maji, kuja utoe kama hizi ndoo unapimiwa kadhaa, alafu ndio uchote maji wakati wa kiangazi, inasaidia kuhifadhi hii maji isikauke kabisa. And this is one of the major sources of water, lakini kuna siku hizi kuna nini? Okay, yeah, hivi ndio nasema sasa. Unaona angekuwa na toa hii kabisa kabisa wakati wa kiangazi, hapa ingekuwa inakuja mchanga. Kwa maana mchanga yote ingekuwa inadepositiwa hapo na maji inavuka hapa. Wao ndio wanga wana relent. Nakuwa natoa hii yote na tena hii ni mchanga safi ya kujenga hii. Hii hapa kuna mchanga safi hapa hii. Hii ni mchanga mzuri ya kujenga. Ndio sasa maji inakuja kwanza inakwama hapo, ina deposit mchanga wote hapo, then inafuka inakuja hapa ikiwa fresh. Wao wali relax na ndio maana unaona wanakuja kutoa mchanga huko. But anyway, hata ingine zi lazima ipitie hapa, ingine mchanga inaletwa through here, through there, juu maji inakuja ikiwa mingi sana. So this is the One of the original sources of water of Kilibasi, nini inaitwa Mount Kilibasi. So hata wakati hakuna hakunyeshi inatoka chini. Yeah. Maajabu ya Kilibasi.
Oh, pale tena imepanda tu direct.
Nini?
Njia pale kwa mlima.
Gani? Umeona?
Yaani
Oh, njia.
very
Oh, ile iko pale. Hizi ni mwanani yule nini anaitwaje? Ule Goigoi.
Goi goi.
Goigoi ndio alifyeka eh?
Alifyeka yake lakini hajafika.
Aha. Na kwani hiyo part ya mlima ni yake?
Yake wapi si yake.
Analisha ng'ombe huko.
Ya ngamia.
Angalia.
Anataka kumgrab. Na nasikia hata pale nyuma kuna airstrip ya ndege.
Ah, iko huko juu.
Hapa lakini hii hata ni ndogo, kuna ingine kubwa sana huko bora.
Na inatua mandege.
Ama
Ah, Goigoi kuna ndege zake.
kuwa ama ni
Goigoi ni one of the warriors wale prominent hapa.
ni warriors
Airstrip yake na ndege zake. Ni ng'anda yako Kilibasi. Usu ni billionaire. Ona niwe wakite polisi eno kamaki ya musikiti wewe ne baya. Akakia no na nyomba ya. Niwe wakite jamaa ula ubundi ya jamaa musikiti ne. Free of charge. Na asikali ala mabakili basi. Amaiba musale ko la serikali.
ile ni ya
Amaiba kila mwei kila maduku 29 ona ti 30 eki ya kila musikali kili 25. Nikana masunge interest yake na mbui yake.
Kama ngapi?
Okay.
Eh?
Wewe rola tu. Ila ataibia mbua ende ba.
Ya, niguo already tusanzire mbua nowe.
Ya.
Ni tusanzire mbua.
Vaingwa vungu.
Tutwikangana niguo. Wewe twakaya ona matuko yale maipita.
Tukovika basi 15 nipo.
Mnasikia hizo chura. Hizo chura zina.
Mvua hii.
Yeah. Mtu alikuwa anasema ati ni nini? We Martin, wewe ndio ulikuwa unauliza hizi ni nini?
Yes.
Hizi ni maajabu ya Mungu. Iliundwa hivyo na Mungu. Nafikiri ni kwamba mtu alikuwa anakuja na drill, alafu kuna kitu ilikuwa inatoka hapa hivi. Kimawe hivi inakaa kama sufuria.
Ilikuwa inayeyuka hapo.
Ah, ziko hata hizo mawe ziko pale nikienda.
Mwa
Nikienda pale
Mao, uzi kindu kiki ta magma.
ala matoyo mathauka kaumela.
Magma ila me utole ko. Tiu wa mwasu.
Ni mwasi.
Uso.
Na ino by the way ni tamagi meno ino te volcanic.
Ni ino ti magma inu nini ya solidify.
Ya theuka. Kwa hiyo mageni volcanic. Wow.
Ndo wa uso. Nondo ki form.
Ona you naona baya. Watu ende baya bia ne ya wone. Ya wone tonga mela wone. Hiyo. Kama na yonde. You naona bia ye. Ona? Okay. Hii check nyungu ndio hizi. Unaona? Unaona venye zilikuwa zinayeyuka. Unaona? Kwa hiyo kuna maajabu. Na zingine kubwa, hizo zote hii ni ingine hii. Hiyo ni ingine.
Na hizi watasema ni giant alikanyaga hapa. Wewe.
Huu kwetu kuna mzee alikuwa anaitwa Kwinga.
Na si ndio huyu akakanyaga hapo na hapa.
Alikanyanga hapo na akanyanga hapo. Huyu ni Kwinga wa Mwamba. Unajua kwetu kuna Kwinga wa Mwamba. Hapo kwa kuna kamlima alikalia kakakaa sofa set. Na akakojoa ikakata mto hapo ikaenda chini kwa vitu.
Na niwe alama there.
Ndio huyo. Alafu nyungu ingine ni hii. Alafu hapa ni kwa rafiki yangu nilimpatia idea mzuri ya kutengeneza silanga pale. Na nitakuja kumtembelea tu ya actualize. Sasa piped water, hii maji ni ile ya Mzima Spring eh. Hii maji imetoka huko meli kubwa, huko Mombasa Road. Na imepaipiwa, imepita Busho, imepitia huko katikati, ikapita Busho, ikakuja Kakotoni, Kaseve mpaka ikafika Kilibasi. Na Kilibasi umeona tena wako na ingine ambao ni ya borehole.
Ile ya borehole. Na hiyo ingine ya rock catchment.
Na hiyo ingine ya Rock Catchment, wale ni watu wa maziwa ya ngamia. Na ndio hao tu tena unaona.
Wacha tutafute huyu giant alitoka wapi.
Sasa wewe njaya ndio huwezi kuona ni hizo mbili tu, maajabu ya Mungu. Sasa hii maji huku Kilibasi kuna many sources of water.
Alitokelezea hapa.
Hii ni fresh water, very clean treated water.
Ndio mzima.
Watu walikuwa wananiuliza kama Kilibasi wanajenganga permanent. By the way, nilianza kuonyesha kwamba kama watu wanajenga permanent. Unaona hiyo nyumba, hiyo boma. Safi sana.
Alafu sasa unaona kware ile mawe yangu ambayo nimejenga kisima nayo, ile ni kware, ile ni kware. Unaangalia pale.
Eh.
Unaona hiyo majaya ndio hapo, hiyo mawe.
Eh. Eh. Ah.
Hiyo kware, hiyo mawe inatokanga hapo.
Mm.
Naleta yangu na kanda ya mtungi. Mzee mwingine Mkamba anaitwa Mtungi.
Mm.
Ndio ananiletea yangu kutoka hiyo kware. Na ni hii mawe ni ngumu sana.
Mm.
So si umeona sasa. So maneno Giant pia alipita hapo. Na akakanyanga hapo. Lakini wewe na
Ah, hii ni ile ni wewe.
hiyo kuyeyuka. Na ingine ni
Ma footsteps za giant zimefutika.
Kwa itokelezea
Unajua hazijakuwa deep.
kuna ka footstep ka Giant hapo kalikuwa kakatoto hapo, kakatoto ka Giant mwenyewe.
Mm. Eh.
Katoto ka Kwinga wa Mwamba.
Ah.
So iko hivyo. Hapa inakaa hivi hii mwamba yote. Alafu nimeambiwa pale mbele kuna maji ingine pia kama hii iko kwa mawe mingi zaidi hapa, hata ng'ombe hazikunywangi hapa, zinaenda kunywa pale mbele. Alafu hiyo ni Kilibasi. Naona hiyo ni msikiti. Huku msikiti inajengwa vizuri, kanisa ni ya matope, msikiti ni ya mawe. Hiyo ndio iron ya Kilibasi. Sasa ingine unafika unachanganyikiwa ukiuliza watu Mungu wa kweli ako wapi? Leonard, Leonard. Saa ingine wa Kristo tunachoma sana juu ya tamaa tu kanisa twingi, badala tuungane tujenge kanisa moja kubwa.
Kanisa moja kubwa.
Twingi twa matope, lakini msikiti ni moja ya mawe. Niko na rafiki wangu sana Waislamu, nikisema hivyo hiyo ni Mount Kilibasi wadau.
Kilibasi.
Yes, bado tuko Kilibasi na siku ya leo inaishia hapo at sunset.
At sunset.
Sunset kwa hapo kamlima, unaona what a sunset.
Kilibasi Hill. Ama Mount Kilibasi.
Mount Kilibasi hapa, the biggest mount,
It's bigger than Mount Sinai by the
the only mountain in Kilibasi yote, na ndio jina ilitoka hapo Kilibasi. Kilibasi ni kilima basi. Kilima ilikuwa ni kilima, ni mlima inakaa kama basi. Kuna hango ukichukulia na huko nyuma inakuanga inakaa kama zile basi za zamani zilikuanga na kichwa. Yeah, so ndio ikaitwa Kilibasi. Na unaona kina mama hapo wanatoka kukata kuni mambo. So huko ndio Kilibasi na hali inakuanga hivyo. And so our day was very fruitful and successful.
It's a wrap.
It's a wrap. Tukiwa na Martin hapa my friend, na anyway, till next video.
Next week.